Kwenye kitabu cha Matendo sura ya 16 ndipo somo letu litakapotoka. Matendo sura ya 16. Kichwa kinasema kwa nini gereza lilitikisika? Ndilo swali kubwa. Kwa nini gereza lilitikisika? Hilo ndilo swali kubwa. Hii ni historia ambayo watu wengi sana wanaifahamu, wengi sana wanaifahamu. Lakini leo tunakwenda kuitazama katika mtazamo wa tofauti kidogo. Kwa nini gereza lilitikisika? Katika wahubiri wa Biblia ambao wengi wametajwa katika Biblia, ambao ninawapenda sana, mojawapo ni Paulo. Nadhani hapa pia nilishasema habari zake. Huyu bwana nampenda kwa sababu ni mtu ambaye ukisoma mambo yake unagundua ni mtu ambaye alikuwa ana uhusiano wa karibu na Mungu, lakini anaeleza maisha halisi. Unasema unamaanisha nini? Namaanisha hivi, kuna watu wengi sana wanaishi maisha fake, yaani maisha ambayo sio yenyewe, maisha ambayo ni ya maigizo. Maigizo ni mengi. Kuna utani sijui mliona kwenye mitandao ya kijamii unasema hivi, sio kila mtu aliyevaa tai ana hela, wengine ni wasabato. Mliwahi kusikia huo utani eh? Yaani watu wanasifika hawa kwa kuvaa vizuri, na umepiga pamba nzuri, lakini mfukoni huna mia. Unaweza ukakopwa, alafu unaanza kupiga uongo. Yaani dhambi inazaa nini? Dhambi. Mtu anadanganya, mtandao unasumbua ATM, kumbe mtandao unaosumbua ni kiwango. Sikiliza, maisha feki ni mengi sana. Mimi napenda watu ambao wanakuwa real. Mimi napenda mtu ambaye hata ukiongea naye anakuambia kitu halisi cha maisha. Sipendi mtu ambaye anaongea upande mmoja tu, ushindi tu, sehemu moja tu. Paulo ni kati ya watu ambao anakuambia ukweli. Anakuambia kama ni kupigwa nilipigwa. Na anakuambia nilipigwa viboko vya kutosha. Anakuambia nimekuwa katika hali zote. Anakuambia katika matajiri nami nilikuwemo, lakini katika maskini pia umaskini ulinipiga. Napenda watu wa namna hii. Sipendi mtu ambaye anakuonyesha tu mali zake tu, hakuambii kwamba kuna wakati na yeye alikuwa anatumia bajaji, bodaboda, kuna wakati alitembea kwa mguu. Nataka mtu ambaye anaongea uhalisia wa maisha. Napenda mtu ambaye anakuambia kuna siku na mimi nilikuwa muoga. Habari ya kwako. Sitaki mtu ambaye anawatishia watoto wake tu, mimi mathematics mimi nilikuwa napiga 100, ili hali anajua kabisa na yeye hisabati ilikuwa inamgonga. Mimi mwenzenu niko wazi, hesabu naziweza. Nina mgogoro tu na hisabati. Mgogoro mkubwa kabisa na hisabati. Mimi mgogoro wangu mkubwa ni kuambiwa kutafuta vitu ambavyo ameficha mwalimu. Tafuta X. Ha? Kwani mimi ndio niliyemficha X? Lakini sikia, Paulo katika majitu yenye akili, yule mwanaume namvulia kofia na kunong'oneza kitu. Ukitaka uendelee katika maisha, angalia watu unaoongea nao. Habari ya kwako. Mimi kiukweli napenda majitu yenye nini? Yenye nikigundua una akili ziko smart, na kila mtu ni smart kwa kitu cha kwake. Nikigundua uko smart kwenye kitu chako, napenda kukusogelea ili nichote hekima. Haleluya. Nikigundua kwamba hata cha kwako hauko vizuri, na kuangalia tu mpaka siku utakapokuwa vizuri. Hasa Paulo lilikuwa ni lijama lina akili mpaka Mungu akakaa kikao. Umewahi kuwa na akili mpaka Mungu anakaa kikao? Mungu akakaa kikao, akapiga akili, akasema hakuna mtu wa kumuongoa huyu jamaa akaingia kwenye Ukristo. Maana ukimpelekea Petro mvuvi wa samaki Anaagiu na lijamaa ambalo ni genius, liliingizwa katika baraza la Sanhedrin akiwa kijana. Sheria ya Sanhedrin inasema anayeruhusiwa kuingia kwenye ile baraza awe mwenye akili, anayejua vizuri elimu ya Kiyahudi, anayejua falsafa, na awe ni mtu mzima, na sharti la mwisho awe ameoa. Huyu jamaa alikuwa hajaoa. Nataka nikupe CV yake ili ukisoma Warumi, wa Galatia, ukisoma Matendo ujue unaongea na mtu ambaye kichwa kikoje. Walivyomuona ana uwezo mkubwa akasema ni kijana mdogo. Katika Talmudi, kitabu cha Yahudi kinasema, lakini akionekana kijana mwenye akili za ziada, hata kama hajaoa aingizwe. Ndiye Paulo aliyeingizwa. Ina maana alikuwa na akili za nini? Sasa umletee Petro ambaye aliishia darasa la 4 la mkoloni, akimwanzia tu kwamba nakuhubiri habari za Yesu, jamaa anaanza kupiga, unajua biology? Petro anasema biology ni nini? Sasa wewe nitaongea na wewe kitu gani? Kaa pembeni. Mtu ambaye alikuwa anajikaza sana, ambaye angeweza kuongea na Paulo akaelewa, alikuwa ni Marko. Marko taaluma yake ilikuwa tofauti kidogo, lakini Marko akifika tu akimtazama Paulo, cha kwanza anaangalia CV ya chuo alichosomea, na Paulo anataja CV yake. Ni sawa na wewe leo usikie mtu anasema huyu jamaa msimuone hivi, amesoma Harvard. Alafu wewe unaulizwa CV yako, umesoma chuo gani? Unasema correspondence, tulikuwa tunatumiwa mitaala kwa posta. Mwenzio amesoma Harvard. Paulo alisoma chini ya Gamaliel, anajitaja. Gamaliel alikuwa ni nani? Israeli nzima kulikuwa na maprofesa wawili smart. Mmoja alikuwa utawala wa kusini, mwingine kaskazini. Kumpeleka mtoto wako akasome kwa Gamaliel lazima uwe na nini? Anatokea familia tajiri. Ndio maana anashangaza umma. Mtoto wa tajiri, msomi ambaye ana masters ya falsafa na ana digrii ya kwanza ya elimu ya dini ya Kiyahudi, eti leo amekuwa Mkristo. Swali linakuja, nani alikuhubiri? Maana wasomi wenzake akina Feliki magavana ndio wanaomhukumu leo kwenye kesi, wanamwambia kusoma kwako kwingi kumekuchanganya akili. Ndipo anamjibu gavana, anamwambia usiwe na wasiwasi, nisikilize kidogo, unanijua kama msomi habari iko hivi, nilipata maono mchana kweupe, mtu ambaye nampinga anaitwa Yesu Kristo, ambaye hajasoma hata darasa la kwanza. Nilikuwa nashangaa watu wanamfuata, nikajua ni wajinga na wapumbavu. Wanafuataje mtu ambaye anapiga randa, hana elimu? Lakini siku moja mchana kweupe, nikiwa naenda kuwatesa Wakristo, nikaona mchana kabisa, nikapigwa na mwanga ambao sikuuelewa, macho yangu hayakuona, nikadondoka chini, nikasikia sauti ikiongea kwa lugha ya kinyumbani, Shauli, Shauli. Biblia yako imesema Sauli, Sauli. Hakutumia hivyo, tumetafsiriwa tu na mkoloni. Ni Shauli, Shauli, lugha ya nyumbani kabisa. Niliposikia lafudhi yake nikajua ni Mgalilaya yule yule nayempinga. Nikisema sio msomi, lugha ni ile, hajakosea, ni yeye. Akaniambia, mbona unaniudhi? Ikabidi nimuulize mara mbili mbili, ni nani wewe ninayekuudhi? Akanijibu anasema, ni mimi Yoshua, Yeshua, yule nayempinga, nayemwona mjinga, leo amenipiga na sioni mkono wake. Hujanielewa. Umewahi kupigwa na kitu ambacho hukioni? Unashtukia tu kibao pa. Niliwahi kwenda kuhudumia familia ambayo wanapigwa mawe na hayaonekani yanatokea wapi. Ile tu umekaa pale unasikia ti. Na mwinjilisti naye akaitwa kwenda kuhudumia. Yuko pale mwinjilisti, siku nimebana nikamwambia mwinjilisti nenda. Yuko hapa ananipigia simu anasema, mchungaji, hii inakuhusu, njoo, maana hivi ninavyoongea na wewe limetua moja mbele. Kabla hajamaliza na lingine hilo. Kama vile mimi naona. Hajui ni kwenye simu. Umewahi kupigwa na kitu ambacho hukioni? Paulo anakiri, anasema alivyonipiga nilipofuka na ikabidi nikubali. Ukisoma vizuri anasema ni nani wewe? Anasema ni mimi Yesu unayeniudhi. Anasema kwa mara ya kwanza nikakiri. Anamwambia Feliki, anamwambia Sikuweza kuyadharau yale maono. Hii statement sisahau. Sikuweza kuyadharau yale maono. Kwa lugha nyingine, hata wewe angekupata haya, ungekuwa kama mimi. Haleluya. Ungezunguka ukihubiri Injili. Sasa ndipo Paulo anahubiri Injili. Sura ya 16 ya kitabu cha Matendo, kuna matukio yanampata ambayo natamani nikupeleke kwa haraka kwenye haya matukio mazito na magumu. Mimi natumia Kiswahili cha kisasa, wewe tumia Kiswahili chako cha kizamani, hakuna tatizo. Sikiliza. Fungu la kwanza anasema Paulo alifika Derbe Lustra, ambako aliishi mfuasi mmoja aitwaye Timotheo. Mama yake ambaye alikuwa ni mfuasi alikuwa Myahudi, lakini baba yake alikuwa Mgiriki. Ukisikia neno mfuasi, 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 kwa lugha nyingine alikuwa ni Mkristo. Tuko sawa? Haya, anasema lakini baba yake alikuwa Mgiriki. Timotheo alikuwa na sifa kubwa kati ya wale ndugu wa Lustra na Ikonio. Stop, stop, stop. Naomba unisikilize. Biblia yako inasemaje hilo fungu la pili? Anasema? Biblia yangu ya Kiswahili cha kisasa inasema Timotheo alikuwa na sifa kubwa. Yaani alikuwa ni kichwa. Umeona vichwa vinapelekana vichwa kwa vichwa. Habari ya kwako. Mnajua Paulo aliwahi kumgomea bwana mmoja wasiende naye maana hawaelewani. Kuna video yangu moja imesambaa sana. Na shida ya watu wanao ni edit kwenye mitandao, wanachukua tu eneo kanako wafaa. Sasa ile video wanaitumia kupashana mipasho. Ile video nilisema hivi, ukiona nakataa kuwa rafiki yako haina maana kwamba we ni mbaya. Ile ina maana kwamba hatuendani. Mwisho wa kunukuu. Na hii niliiga kwa Paulo, nilimpenda huyu jamaa, alimgomea bwana mmoja. Akagoma, akaambia kikao cha baraza kimekaa, kinasema mtaenda wote kuhubiri. Paulo alikuwa ni mtu straight. Pale pale kwenye baraza akaambia huyu siendi naye. Akaambiwa kwa nini? Anasema tulienda mahali akatuacha. Baada ya kupigwa na mambo mengi akakimbia. Unamtaka nani? Anasema kuna mwingine namtaka. Sasa akafika mahali Paulo akagundua kuna kakijana kadogo ni smart kanaitwa Timotheo. Ikabidi akachukue. Lakini akagundua anaenda kukumbana na Wayahudi wenye itikadi kali. Ikabidi kale kajamaa kwa sababu ni Kagiriki akatahiri. Paulo alikuwa ni mtaalamu pia wa kutahiri, hana haja ya dokta. Akaulizwa, kwani unamtahiri huyu kijana? Anasema kwa sababu Wayahudi wakigundua ni Myunani na hajatahiriwa hatutaingia kwenye ibada. Unaona jamaa alivyo na uwezo wa kupambanua mambo kwa haraka. Paulo anaondoka na huyu kijana kwenye safari yao. Ukiangalia kwa haraka kwa muda wako tu, fungu la 6, Paulo akapata maono ambayo ananishangaza sana. Anapata maono. Fungu la 6 anasema walipofika sehemu ya Frugia na Galatia, kwani Roho Mtakatifu hakuwaruhusu kuhubiri huko ujumbe mkoani Asia. Unasema inamaanisha nini? Na kitabu ambacho kinakuja hivi karibuni, mniombee nikitoe haraka haraka, kinaitwa Namna ya Kuisikia Sauti ya Mungu. Niwaambieni, kuna vitu vyetu vingi vimeharibika kwa sababu hatukumsikiliza nani? Mungu. Hata mimi naongea na ninyi na vya kwangu vilivyoharibika kwa sababu sikumsikiliza Mungu. Ndio maana nikaandika kitabu. Yaani kuna vitu kabisa nimeenda kabisa kabisa nikaacha kumsikia Mungu, vikaenda vikaharibika. Nilishawahi kuingia hasara ya almost milioni 1 kwa sababu sikumsikiliza Mungu. Na Mungu akanihurumia akaja kuniokoa mwishoni. Yule mtu aliyenipiga ile milioni baadaye akanipigia simu akaniambia na mpango wa kurudishia, maana nimegundua we ni mtu wa Mungu. Sitaki kuibia yeye na kurudishia. Yuko hapa hapa Dodoma hapa. Unaweza ukanitazama usema Pastor Mbaga naye unapigwa. Hii dunia wapigaji hawabagui. Wanapiga yeyote. Paulo anafika eneo anahitaji kuhubiri Injili. Roho Mtakatifu anamwambia hapo usihubiri. Piga picha wewe unaingia kwenye biashara na mtu, unamsikiliza Roho wa Mungu anakuambia huyo mtu usifanye naye biashara, acha. Alafu unatamani, na kuna biashara ukisikiliza zina promise, zinalipa. Mtu anakuambia utaingia hapa, tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutatoboa.
Swali, ulimuuliza Roho wa Mungu? Kitu ambacho Wakristo wengi hawaelewi ni hiki: sisi ni watoto wa Mungu kanisani na nje ya kanisa. Haleluya! Hata pale unapoenda kuchota maji bado wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu anaweza kuambia hapo usichote maji, acha. Mmoja akasema mpaka kwenye mabasi. Ndiyo, hata kwenye mabasi unaenda kabisa kwenye basi, unafika hapo unaamua kukata tiketi, Roho wa Mungu anakuambia usikate tiketi kwenye hilo basi. Bwana mmoja juzi katika Ethiopian Airways ambayo imeanguka hii, ilikuwa asafiri kuja Kenya, ananisimulia, ni mshiriki wetu, rafiki yangu sana. Hata jana nilikuwa na chat naye baada ya ripoti kutoka ya kwa nini ile ndege ilianguka. Ile ripoti mmeisikia? Ile bwana ananiambia hivi, mchungaji, ninapenda Ethiopian Airways. Ni ndege nzuri, wako vizuri kwa staili ya kwao hapa Afrika, hakuna anayewabiti wale jamaa, lile shirika lao liko vizuri. Anasema siku zote nasafiri nazo. Sasa anasema ilikuwa nikate tiketi siku 7 kabla. Anasema lakini nakumbuka kuna siku moja ulifundisha ukiwa Nairobi, ukatuambia hivi, usikilize amani ya moyo. Anasema kila nikijaribu kubofya ili nikate tiketi, moyo unagoma, moyo unagoma, alafu sijui ni kwa nini. Nakumbuka kama siku 3 baadaye alinipigia simu, nikuta missed call kama 9 kwenye WhatsApp, nimemrudia baadaye akawa yuko busy. Akasema ndio nilikuwa nikusimulie hiyo story. Kumbuka ndege haijaanguka hapo bado. Anasema nilipoamua nikasema ujinga huu, nakata tiketi tu. Anasema nikaingia nikajaza kabisa details zote. Anasema ile nataka kubonyeza ili nijaze details za kadi yangu nikatwe. Anasema nikasikia amani inapotea kabisa, nika cancel. Anasema sasa shida na wewe, ninakupigia simu hupokei. Nikamwambia bora sijapokea, maana huenda ningekushauri nikwambie ni shetani huyo anayezuia biashara yako. Maana alikuwa anaenda kibiashara Nairobi. Nikamwambia kwa hiyo Mungu alijua kabisa huenda ningekupotosha, kwa hiyo akaamua nisipokee simu. Anasema mwisho kabisa nikaamua kukata kwa ujasiri. Unajua shetani ana staili ya kutumia kunukuu pia watu wa Mungu Unajua alinukuu pia hapo, shetani akanukuu. Akanukuu somo ambalo hata hapa nimelifundisha kwamba tushinde woga. Anasema nikakumbuka tena somo lako la kushinda woga, nikasema leo nakata. Anasema ile nakata, ninaambiwa kwamba ndege imejaa, hakuna option. Anasema nikajilaumu, nikajiona mjinga. Anasema ila ilipoanguka ndipo nikakumbuka kuisikia sauti ya Mungu. Haleluya, haleluya. Nisikilize, hata mtu anayekuja anakuambia nahitaji kuwa rafiki yako, acha papara. Cha kwanza kabisa muulize Mungu moyoni, huyu mtu amekuja kwa wema au kwa... Acha papara, kuwa makini sana. Paulo anasema nina hamu ya kuhubiri, anasema lakini nimefika Roho wa Mungu akaniambia hapo usihubiri. Mimi mwenzenu pia nilikutwa kwenye daladala Dar es Salaam baada ya hii story naifupisha maana mnaifahamu. Baada ya mtu mmoja mwenye pepo kusimama na kupiga kelele kwamba mimi ni mchawi. Nakumbuka hiyo hadithi eh? Nikamkemea pale pale, pepo akaondoka na daladala nzima ikanyamaza, hakuna aliyeongea. Rohoni nasikia kitu kinanisukuma, hapa ndio pa kupiga injili, kukatisha shauri hapa. Kila nikijaribu nasikia Roho wa Mungu ananiambia acha, utaharibu. Na huenda ningeharibu, maana wakati huo ushindi umepatikana, kichwa kina vimba. Unaweza ukashangaa balaa kusema Yesu Yesu, ukamwambia mimi mimi mimi. Mwisho Mungu akanifunga mdomo mpaka nashuka pale Banana, natamani kuambia Roho wa Mungu, mbona unakataa? Nilikuja kuelewa kwa nini nilizuiliwa baada ya watu kumpokea Yesu kwenye hilo tukio bila mimi kuwepo. Haleluya. Paulo anakatazwa, anasonga mbele. Lakini Biblia yangu inasema akafika usiku akapata maono. Anasikia katika ile maono, anaona mtu amesimama, yuko Makedonia, anamwambia vuka, njoo Makedonia utusaidie. Biblia inasema Paulo akaamini kwa asilimia zote ya kwamba Bwana amemuita aende Makedonia.
Kuna njia nyingi Mungu anaongea na watu, moja wapo ni ndoto, nyingine ni maono. Haleluya! Sasa unisikie hii, Mungu akikwambia njoo, nenda. Kuna watu wananiuliza, mchungaji, nitajuaje ndoto hii ni ya Mungu na hii ni ya ugali na hii ni ya shetani? Maana ndoto ziko za aina ngapi? 3 mpaka 4. Ya kwanza ni ya Mungu, ya pili ni tabu zako. Umepiga ugali, ukapiga sukuma wiki, ukapiga na kuku, ukafika kwa jirani ukaambia kuna maparachichi kutoka Iringa, ukapiga. Ukatoka hapo nje ukakuta mhindi wa kuchoma, una hamu ya mhindi wa kuchoma, ukapiga. Ukakuta embe bichi, piga. Kuta mtindi, unaenda kulala, unakuta mtu mwenye mapembe na makucha marefu. Asubuhi ukiamka unasema ni jini, unaanza kukemea kwa jina la Yesu. Kuna mchawi alikuwa yuko. Mchawi hakuwepo nje, alikuwa tumboni kwako. Kwa huo mchanganyo wote uliochanganya, lazima mchawi atokee. Lakini kuna ndoto nyingine zinatokana na mazungumzo mlioongea mchana kutwa. Hata mimi kuna wakati nasikia mtoto wangu kabisa, niache niache. Hasa kama hujui unaanza kukemea, kuna mchawi amekuja kuchukua mtoto. Sasa ile niache mpaka anaruka kabisa. Baadaye ukiuliza unaambia walikuwa wanacheza michezo ya kukimbizana. Wewe huko umekemea, umekesha usiku kucha unakemea. Hey, pastor, wakati wa usiku, na ni ushuhuda kabisa, wakati wa meza ya Bwana. Usiku nikasikia mtoto wangu akilia niache niache. Nikajua shetani amekuja kuvamia nyumba. Nikasoma Zaburi ya 33 kwanza. Unasoma Zaburi ya 33 inahusu nini? Ni michezo ya mtoto. Kuna nyingine ni Mungu anaongea na wewe. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kuziainisha. Ndio maana nikaamua kuandika kitabu kwa sababu wako watu wamepotoshwa sana na manabii wengi anakutabiria. Lazima ujue sauti ya Mungu ni ipi. Paulo anasema tukajua ni Mungu ametuita. Asubuhi akaondoka. Utasoma kwa muda wako sura yote. Wewe sasa hivi nisikilize. Anasema asubuhi tukaondoka, tukaenda. Sasa kabla ya kuondoka mpaka kazi ianze ya Makedonia, kuna tukio likatokea. Maana kuna saa unafika mahali badala ya kufanya kazi ya Mungu kama Mungu anavyotaka, unafanya kama wewe unavyotaka. Biblia inasema alipofika, anasema tukaanza kutafuta sehemu ya kuomba. Anasema ndipo tukatoka nje, tukakuta mahali watu wanakusanyika wanafanya ibada. Anasema sabato iliyofuata, wakati tunatembea, binti mmoja akapiga kelele akasema, hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai, wanahubiri habari njema za wokovu. Anasema nikamtazama. Siku ya pili yake akarudia tena. Paulo akamgeukia tu akamwambia, wewe pepo mchafu toka. Akamtoka. Shughuli ikaanza. Nimependa Kiswahili cha kisasa, kuna lugha imetumika hapa, nimeipenda sana. Fungua sura ya 16 hapa. Mimi nasoma Kiswahili cha kisasa, sikiliza. Siku moja tulipokuwa tunakwenda mahali pa kusali, msichana mmoja alikuwa na pepo mwenye uwezo wa kuagua alikutana nasi. Msichana huyo alikuwa anawapatia matajiri wake fedha nyingi kwa uaguzi wake. Basi huyo msichana alimfuata Paulo na sisi akipiga kelele na kusema, hawa watu ni watumishi wa Mungu mkuu, wanawatangazieni njia ya wokovu. Akawa anafanya hivyo kwa siku nyingi. Hata siku moja Paulo alikasirika, akamgeukia na kumwambia huyo pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyo. Mara huyo pepo akamtoka. Matajiri wa yule msichana walipoona kwamba tumaini lao la kupata mali limekwisha, waliwakamata Paulo na Sila wakawaburuta mpaka hadharani mbele ya wakuu. Funga Biblia unisikilize. Hawa ni watumishi wa Mungu, hawa wanahubiri habari njema za wokovu, lakini anayehubiri, anayeongea haya ni pepo. Naomba unisikilize hapa. Kama pepo anakushinda kuhubiri, imekula kwako. Wewe kila siku hutaki kuhubiri mpaka pepo ndiye anayehubiri, imekula kwako. Petro anasema wewe unasema Mungu yupo, ni kweli. Mashetani nao wanasema hivyo hivyo, tena kwa kufanya nini? Kwa kutetemeka. Imekusaidia nini wewe kusema Mungu yupo? Imebadilisha nini? Sikia, umebadilikaje katika maisha yako wewe kusema ya kwamba Injili hii inaokoa, kanisa hili ni la Mungu, mafundisho ni ya kweli. Haikusaidii chochote kama hujahubiri kwa watu wengine na kuwaambia. Umezidiwa mpaka na pepo mchafu anayetangaza habari za Yesu. Wewe umekuwa muoga wa kuhubiri Injili. Unapanda basi, unatoka safari ya Mwanza mpaka unafika Dar es Salaam. Kazi ni kuongea Simba na Yanga, kazi ni kuongea vyama vya siasa. Hujaongea habari ya Injili hata sekunde moja. Mungu akusaidie akili yako ifunguke. Saa imefika tuhubiri Injili popote tulipo. Waambie watu habari njema. Mmoja akaniambia, mchungaji, mimi kwa kweli siwezi kabisa kumwambia jirani yangu habari za Yesu. Nikamwambia unakosa gani? Anasema tuna bifu hapa mchungaji, ina miezi 6 hatusalimiani. Nikamwambia mlikosana nini? Anasema ni mgogoro tu wa mtoto. Mtoto alichukua maji machafu yenye ukoko akaenda akamwaga kwa jirani. Huyu jirani hanisalimii kuanzia leo. Nikamwambia acha kunizunguka wewe, haiwezekani, kuna cha ziada. Hamna, ni hicho. Tunaambia sema ukweli, sema ni hilo tu. Anasema mtoto alivyomwaga kule na yeye akaja huku sasa akaanza kunisema. Alipoanza kunisema na mimi utu wa kale ukapanda. Nikampa vidonge vyake. Umeona mgogoro? Je, ungeenda tu kumwambia kwa kweli ndugu yangu huyu mtoto amefanya jambo baya sana, na ukachukua mtoto wako ukamchapa mbele ya jirani. Chapa kabisa, chapa, mwambie tabia mbaya hii kabisa. Jirani anajua kabisa hujaridhia. Sasa wewe ukamjibu. Nikamwambia hebu nipe mfano wa jibu moja ulilompa. Ah, pastor, hapo kwa kweli hapo tu najua alitoa jibu la mwaka. Kuna watu wana maneno. Anakupa neno moja unalitafsiri miezi 3, unatafsiri tu. Hivi alikuwa anamaanisha nini pale aliponiambia hivi, mpaka unakuwa na msongo. Sikiliza. Saa imefika. Mwambie jirani, najua tumekosana, yaishe, na habari njema kwako. Yesu amenibadilisha tabia. Nimekuja leo nikupe habari njema. Haleluya. Nisikilize. Kundi la kwanza ambalo lilihubiri hapa ni pepo. Tuko sawa? Utaniuliza swali, kwa nini Paulo akakemea pepo atoke ili hali anahubiri? Tuko sawa? Nikwambie, shetani hana adabu. Anaweza akakusifia dakika 2, baada ya hapo akachomeka vya kwake. Unaweza ukasikia hata hizi nguvu wanazotumia kutoa mapepo mimi ndiye nimewapa. Ngoja nikwambie, unafikiri kwamba shetani anatafuta nini? Mtumishi wa Mungu yeyote anayehubiri habari njema, shetani anachotafuta kwake ni nini? Ni kutafuta namna ya kumchafua ili injili ikose nguvu. Sijui unanielewa vizuri? Nimeshawaambia hivi, hapa mnavyoniona mniache kama nilivyo. Nilishayabeba ya kutosha na sina stress. Yaani mimi ni stress free, makwazo proof kabisa. Maana nimeona mengi mpaka mimi napenda magari natural, napenda. Mpaka mtu akasema msimuone hivi, ananunua magari meusi tu. Meusi tu. Hizi nguvu kuna mahali anazitoa. Kwa hiyo aliambiwa yeye awe na magari meusi. Nilivyoambiwa nikamwambia haina tabu. Mmoja akaniambia, Pastor, mimi nimeumia sana jinsi walivyokusema. Nikamwambia mimi sina muda wa kuumia, maana nikiumia nitapunguza spidi ya kazi. Nikamwambia sasa, kwa taarifa, Toyota Wish ninaiuza hivi karibuni, ninanunua Toyota Harrier nyeusi ili anayekwazika aendelee kufanya nini? Sasa mbona wewe mchungaji, mimi tu naumia alafu wewe unacheka? Nikamwambia mbona ni rahisi namna hii. Yesu kwanza, Yohana Mbatizaji alikuja hali hanywi, wakasema ana pepo. Yesu akaja anakula anakunywa, wakasema mlafi. Sembuse mimi. Sikiliza nikwambie. Ikabidi yule pepo akemewe pale pale, akaondoka. Alipoondoka, jamaa wakamgeuzia kibao, wakamkamata Paulo na Sila. Hapa ndipo nataka uelewe, kuna wakati Mungu anaweza kukuongoza mahali Lakini bado ukapata machungu katika safari anayokuongoza Mungu. Narudia tena, kuongozwa na Mungu haina maana hutapata machungu. Utaongozwa na Mungu, lakini hivyo machungu atafanya nini? Ndio maana sielewi mzee wa kanisa, samahani kidogo ndugu yangu Bunduki, sielewi mzee wa kanisa ambaye anakwazwa na washiriki anasema naacha uzee wa kanisa. Kwani aliyekuweka hapo ni mshiriki? Mwingine anasema niliomba kabisa kabisa kabisa, lakini naona Mungu amenipa mzigo mzito. Nenda kamuulize Musa. Musa alikwazwa na Waisraeli mpaka akamwambia Mungu, kwani niliwazaa mimi? Chukua watu wako, wamenishinda. Unawaelekeza hivi, wanafanya hivi. Ngoja niwaambie ndugu zangu mlioko hapa, katika maisha ukitaka uendelee, jifunze kujua ni kipi cha kuweka moyoni na ni kipi cha kupotezea. Sio kila kitu unaweka rohoni hapo. Mwisho moyo unapasuka, na mzigo ukizidi unaweza ukatoka kama stroke au ukatoka kama kansa. Puh. Eti kuna mtu amenikwaza mpaka sili chakula, huna njaa. Acha kututania hapa. Njaa ikikukaba utakula. Unakwazwa na mtu wewe unakula kwake, anakuvalisha. Na kuuliza huyo mtu anayekukwaza anakuvalisha? Anakulisha? Mwache mtu aende na misongo yake. Mimi kwangu njoo na misongo yako na mpango wa kunihamishia, sihamishiwi msongo hapa. Naye. Ukiona mtu amekujibu makavu ni ishara ana msongo. Mtu ambaye hana msongo hajibu wenzake makavu. Mtu anakuambia utajiju, na wewe unakwazika. Kwa nini niambia utajiju? Sina kukwaza nini? Paulo akasingiziwa, akakamatwa. Yuko gerezani mwanaume amefungwa na mkatale. Unajua mkatale? Wewe usikie tu mkatale kwenye maandiko usikukute. Unakaa chini, unaletwa mti kule kwenye miguu yako kule, unafungiwa pale mti, unafungwa na kamba, alafu akafungwa Paulo na Sila. Kuna mtu mmoja hapa hatajwi kwenye hili grupu, anaitwa Luka, ndiye mwandishi wa hapo. Anaambia utajuaje kwamba alikuwepo? Soma vizuri hapa, ameeleza, anasema sisi tuka, unasikia statement hiyo, tukafanya hivi tuka, na yeye ali. Kwa nini hatajwi? Sitaki kumsema leo Luka wa watu, alikuwa na matatizo yake. Luka alikuwa ni wale watu ambao wanashangilia kwenye mafanikio tu. Wakati una tabu, watu wakikuzomea, na yeye anaungana na watu wale. Ila siku umefanikiwa sasa, ndio wale ambao wanaingia kwenye mstari wanasema, "Aisee, huyu bwana wakati anasoma tulipata tabu sana, tulimtafutia hela huyu." Wanasubiria mafanikio tu. Paulo yuko ndani, badala ya kulia, yeye na Sila wanaimba na kuomba, wanaimba na kuomba, wanaimba na kuomba. Sikiliza nikwambie, katika changamoto ukitaka ushinde, acha kulalamika, imba sifa na kuomba, imba na kuomba, imba na kuomba, mpaka shida zitaogopa, zitakimbia. Haleluya! Tuongeeni ukweli. Kuna ile kutaniana, ule utani. Ndugu zangu Wanyantuzu ndio wanaujua vizuri. Mnyantuzu anapenda utani. Akikutania ukiumia ndipo anaongeza. Lione, litazame kabisa, mguu kama kipande cha mua. Ile unaumia na kuongezea tena, tazama, ona kabisa lilivyofanana. Anatembea hivi utazani, anarudi nyuma, kasirika, anaongeza. Ila akiona hutishiki, na yeye mwisho anaishiwa, anapunguza.